Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa upito na taarifa zetu pindi tunapokuweka katika channel tupendwa kabisa Rich Sport. La kama ni mara kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na ukabonyeza alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kusechi au kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia bwana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around na issue kubwa ya mchezaji kutoka katika timu ya Vipers pale nchini Uganda. Amezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na amekuwa akizidi kufurahishwa na wadau kwa sababu the way anachokifanya. Kumbuka trending ya zamani ilikuwa ni issue ya Manzoki kutoka Burkina Faso, ambapo Manzoki alifanya makubwa kweli kweli na sorry, ambapo Aziz Ki kutoka Burkina Faso alifanya makubwa kweli kweli, ambapo kipindi kile yalitrendi sana katika swala zima la kumsajili katika timu ya Simba, lakini pia wengine walisema katika timu ya Yanga, lakini pia mambo yalikuwa makubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wameonekana wakiwa na mdhihaki the way kama anaweza kaenda katika timu ya Simba au anaweza kaenda katika timu ya Yanga. Lakini vidongo vingi vilikuwa katika kwa upande wa rais wa timu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Amezidi kuupiga mwingi kwa maana walisema yeye ana uwezo wa kumshawishi huyu mchezaji Aziz Ki kuja katika timu ya Yanga, lakini pia wengine wakasema huyu Aziz Ki atasajiliwa katika timu ya Simba. Lakini pia cha kushangaza zaidi, basi ameshakwisha kutoka katika timu ya Yanga, ni jambo kubwa sana. Nakumbuka Yanga imezaliwa mwaka 1935. Jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na limekuwa likitrendi sana kwa sababu na sasa hivi ninavyokuambia Manzoki ameshakusha kutua hapa Dar es Salaam, na ili leo amejaribu kuliwakilisha hapa, namzungumzia Engineer Hersi. Turudi nyuma kidogo, Manzoki amejuana na Engineer Hersi, ilikuwa ni siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, kama ndivyo ambavyo unaiona hiyo picha. Kwa mara ya kwanza Manzoki alipiga picha na rais mwenye akili nyingi, rais mwenye heshima kali. Hapa namzungumzia Engineer Hersi pale katika uwanja wa Mkapa, ambapo zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Walishakwisha kupiga picha na siku ile ilikuwa ni kati ya mazoezi ya Vipers, lakini pia mazoezi ya sehemu nyingine ni mazoezi ya Yanga, ambapo huyu rais wao hapa namzungumzia Engineer Hersi alishakwisha kukutana na Manzoki wakapiga picha pamoja na alijaribu kuzungumza naye. Mimi nilikuwepo siku ile na nikashuhudia the way Manzoki akiwa anazungumza na rais mwenye akili nyingi, hapa namzungumzia Engineer Hersi, ambapo Manzoki alijaribu kushawishiwa. Moja kitu ambacho alichoshawishiwa ni kwamba anahitajika katika timu ya Yanga kuhakikisha kwamba anaziba pengo pale ambapo limekuwa wazi kabisa, ambapo Engineer Hersi alishakwisha kumshawishi kwa ushawishi mkubwa. Lakini pia turudi tena nyuma kidogo, kumbuka Engineer Hersi alishakwisha kumdhihaki kusema kwamba Aziz Ki hawezi kuja katika nchi katika nchi ya Tanzania upande wa timu ya Yanga, wakasema kwamba Engineer Hersi hawezi kumshawishi, lakini pia wakasema kwamba zile picha wamepiga Marawi ilitaka tu kama kiki kwenda kupiga naye ili ionekane kwamba Yanga ina uwezo kuwa mkubwa, na yule pale mama, yule mama sio mama yake mzazi bali ni wamemchukua tu kupiga naye picha. Matusi yalikuwa mengi sana kwa Engineer Hersi, lakini yeye ameshakwisha kuvumilia makubwa mengi sana mpaka pale alipofika, na mambo yamekuwa makubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia cha kushangaza, kumbuka walisema kwamba ambapo stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii na walisema kwamba walimdhihaki kwamba Engineer Hersi hawezi kumleta Aziz Ki kutoka Burkina Faso, na ninavyokuambia sasa hivi Aziz Ki ndo ni moja kati ya wachezaji ambao wanalipa mkwanja mkubwa hapa Tanzania, kwa maana analipwa shilingi milioni 23. Fikiria ni kila mwisho wa mwezi, kwa maana Huu si mwezi wa 8, basi mwisho mwezi ukifika analipwa milioni 23. Sasa fikiria kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 atakuwa ameweka kiasi gani? Nakumbuka mama yake ndio official manager wake. Fikiria kama anaweza kulipa milioni 23, lakini pia ni kwa Aziz Ki tu. Je, Manzoki akitua katika upande wa Yanga, na ameshakwisha kutua, lakini pia mimi nimejaribu kuwasogezea ili hapa ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya mchezaji kutoka timu ya Vipers ambayo ipo Uganda, ambapo inaongozwa na Museveni, lakini pia mchezaji huyu ni raia wa nchini Kongo na alishakwisha kutia wino katika timu ya wananchi, na hivi karibuni furaha itakuwa kubwa sana kwa sababu atakwenda kushiriki kwa mara ya kwanza katika timu ile ya ligi ambapo watacheza kati ya Azam na Yanga katika uwanja wa Mkapa. Kutachimbika kweli kweli, ambapo itakuwa ni furaha kubwa sana kwa wachezaji, lakini pia furaha kubwa sana kwa mashabiki kuhakikisha kwamba wanamleta huyu mchezaji hapa namzungumzia Manzoki. Na mimi nimeshakupa story zote kwa sababu mpaka anatua kamera yetu ya Rich Sport kwa pale airport, na nikakujuza kwamba picha uliona kwa maana msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara alikwisha kwenda kumpokea katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo Manzoki alishakwisha kupokelewa na furaha ilikuwa kubwa kubwa sana. Na kama ndivyo ambavyo alivyo trendi sana Aziz Ki, basi Manzoki ndio wakati wake wa kutrendi, ambapo furaha imekuwa kubwa sana. Lakini pia kwa stories za pembeni inasemekana wazi kwamba ataenda katika timu ya Simba. Kumbuka sasa hivi nishakwambia ameliongelea ile hapa Engineer Hersi, kwa maana amesema tumemkaribisha ndugu yetu Manzoki kutoka katika timu ya Vipers. Tumeshakwisha kuongea na mabosi wa timu ya Vipers, wakaniruhusu kwamba nimchukue Manzoki, lakini pia nikatoa dahu nono sana la kudondosha bilioni na bilioni zilikuwa nyingi kweli kweli, ambapo mimi kama rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi nimehakikisha kwamba nimemshawishi na nimewashawishi katika timu ya Vipers ili mradi kumchukua Manzoki. Kumbuka Manzoki ni mchezaji mkubwa, ndio maana ametoka na dau kubwa kabisa, ambapo rais mwenye heshima nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi, ameshakwisha kulijuza ile hapa, na mimi nimekuja kuambia alichokisema Engineer Hersi kupitia katika mtandao wa kijamii, kwa maana ameongea vitu vya ukweli ni vyenye moyo wake, kwa sababu amemtaka Manzoki kuwa ni mmoja kati ya wachezaji katika timu ya Yanga, timu ya wananchi, ambapo amezaliwa mwaka 1935. Furaha imekuwa kubwa sana kwa mashabiki. Kwa mara kwanza atatua pale katika uwanja wa Mkapa na watu watakuwa wana enjoy kweli kweli kumuona Manzoki katika timu ndani ya jezi uzi wa njano, uzi wa kijani, uzi mweusi, basi mambo yatakuwa ni blessing kabisa. Bana, niachie comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Utuambie kwa swala zima, je, umejisikiaje Manzoki kutoka katika timu ya wananchi? Mimi naitwa Richard Sanga. Hii ni Rich Sport, subscribe kwa wingi utakuwa umetisha zaidi. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.